Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ninaomba ufuatane nami tuangalie ahadi mojawapo ambayo Mungu ameiahidi kwa watu wake. Zipo ahadi nyingi ambazo Mungu ameziahidi kwa wanadamu. Zipo ahadi kadha wa kadha ambazo wanadamu wameahidiwa na Mungu, tena kupitia maandiko matakatifu Mungu ameahidi kutimiza ahadi zake. Lakini leo ninaomba ufuatane pamoja nami ili tuweze kuangalia ahadi moja ambayo Mungu aliiahidi kati ya nyingi, lakini nataka tuangalie ahadi moja tu ambayo Mungu aliiahidi kwa ajili ya watu wote. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa ajabu, mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali pako pa juu palipoinuka sana. Ninakutukuza ee Bwana, tena ninalibariki jina lako. Asante kwa sababu ya majira haya na neema hii ambayo Mungu umeiachilia kwangu, lakini pia umeiachilia kwa watu wako. Umetupa uzima, umetukirimia mema, umetukirimia ahadi kadha wa kadha. Lakini Bwana, tazama sasa tunaenda kuangalia mojawapo ya ahadi zako ambazo umeziahidi kupitia maandiko yako matakatifu. Ninakusihi Bwana, unitie nguvu ili niweze kulinena neno lako sawa sana mapenzi yako. Hata Bwana ambao wasikilizaji watasikiliza, Mungu ukapate kuwabariki, ukapate kuwaonekania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu unisaidie, ukajifunue kwa utukufu wako, nami ninaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu karibu sasa uweze kufuatana nami, na ninaomba sasa tusome maandiko matakatifu kupitia Biblia, ambapo tutaenda kusoma Injili ya Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu kwenye Biblia katika Agano Jipya, kwenye vile vitabu vinne vya Injili ni Injili ya mwisho. Nami nitaenda kusoma sura ile ya 3 mstari wake kuanzia wa 16 na kuendelea, na ninaomba nipende kusoma nitumie Biblia ya Kiswahili cha kisasa, Biblia ya Habari Njema. Naomba ufuatane nami. Kwa hiyo nitakapokuwa nasoma, Biblia ambayo naitumia mimi ni Biblia ya Habari Njema. Yohana 3:16 na kuendelea. Biblia inasema hivi: maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hii Biblia yangu inasema bali awe na uhai wa milele, kwa maana ya kwamba awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali uokolewe. Anayemwamini mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari huu wa 16 tunaona hapa ahadi ya Mungu, lakini pia tunaonyeshwa kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Ukisoma kwenye kile Kiswahili cha kizamani nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kusudi la Mungu kumtoa Yesu Kristo duniani ili sisi tuweze kuipokea ahadi ya uzima wa milele. Kwa ahadi ambazo Mungu ameziahidi zipo nyingi ambazo tunazipata hapa tukiwa duniani, lakini ahadi mojawapo ambao Mungu ameiachilia kwa ajili ya wanadamu na kwa upendo wake mwenyewe ambao Mungu ameuonyesha kwetu, Amemtoa Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyevaa mwili, aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Biblia inasema naye akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Huyu amejaa neema na kweli. Huyu tukimwamini, huyu tukimkubali, tunaupata ule uzima wa milele. Tunaipata hii ahadi ambayo Mungu ameiahidi katika maisha yetu, Mungu ambayo ameitoa ni kupitia kumwamini tu Yesu. Na tunapozungumza maisha ya uzima wa milele, maanake ni maisha yasiyokuwa na mwisho, ni maisha yasiyokuwa na kifo, ni maisha ya kuishi milele. Ndio maana Biblia inasema, kuna baadhi ya sehemu nasema kwamba tutakuwa na Bwana milele, tutakuwa na Mungu milele, tutakuwa naye pamoja milele. Baada ya maisha haya yakisha kupita, mwanadamu, ninakusihi upate kutambua hakika ya kwamba maisha haya yatapita. Yapo maisha mengine ambayo Mungu ameyakusudia, na haya maisha ambayo yamekusudiwa ni kwamba ili sisi tuweze kuyapata, inatakiwa tumwamini Yesu Kristo, tumkubali Yesu Kristo, tutambue ya kwamba huyu Mungu alimtoa, Mungu alipendezwa naye akamtoa duniani ili aje afe, ili sisi tupate kuulisi uzima wa milele. Na kusudi ukumbuke ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, makusudi yake na mapenzi yake ilikuwa ni kwamba aishi maisha ya milele. Lakini kifo, baada ya dhambi kuingia, kifo kikaja, kifo kikafupisha maisha, watu wanaendelea kufa. Baada ya hapo Mungu akaona si vema arudi kwenye kusudi lake kwamba mwanadamu huyo ameumbwa ili aishi maisha ya milele. Sasa akamtoa Yesu Kristo ili sisi tukimkubali, ili wewe ukimkubali, maisha na hii ahadi ya uzima wa milele ambayo Mungu ameiahidi kwa watu wote, kila mtu, hata wewe ambaye unanisikiliza, hata wewe ambaye uko mahali popote pale, haijalishi maisha ambayo unaishi, haijalishi hali unazopitia, haijalishi changamoto ambazo unakutana nazo, lakini ukikubali tu ukamwamini Yesu, ukamkubali Yesu Kristo, uzima wa milele unakuwa kwako. Hebu tuone kitabu hiki Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Tuangalie pia mistari michache hapo. Sura ya kwanza tuone mistari michache. Mstari wa 12 anasema, lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Biblia ya Kiswahili cha kizamani inasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukimkubali Mungu, ukimkubali wewe Yesu Kristo, mahali popote ulipo, haijalishi na hali unazokutana nazo, haijalishi maisha ambayo unaishi, hata kama ni maisha mazuri ya namna gani au unaishi maisha ya chini sana, wewe unatakiwa umkubali Yesu Kristo ili uwe mtoto wa Mungu. Na ukisha kuwa mtoto wa Mungu, ahadi ya uzima wa milele hii inakuwa kwako. Anasema sasa, anaonyesha utofauti. Anasema ambao walizaliwa si kutokana na uwezo wa kibinadamu, wala kwa nguvu za kimwili, wala mapenzi ya mtu, bali kutokana na Mungu mwenyewe, kwamba utafanyika mtoto wa Mungu, utafanyika mwana wa Mungu. Haijalishi, nisikilize, umezaliwa katika familia gani, umezaliwa katika hali gani, ulizaliwa katika dhambi, katika utakatifu, lakini wewe unatakiwa umkubali Yesu Kristo, na kwa kumkubali Yesu Kristo na kumwamini awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, Biblia inasema ya kwamba unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na ukishafanyika kuwa mtoto wa Mungu, ujue ile ahadi ambayo ameiahidi, na utambue kuwa ahadi zingine zote zitaishia hapa duniani. Ahadi za majumba na magari na kufanikiwa na baraka zingine ambazo hakika Mungu ameziahidi kwetu zitaishia hapa duniani, lakini hii ahadi ya uzima wa milele ndiyo ahadi ambayo tunaitazamia kwamba tuishi na Yesu Kristo milele. Nikuongezee mstari mmoja wa mwisho. Nikuongeze mstari mmoja wa mwisho katika Injili hii ya Yohana. Tufungue Biblia sura ile ya 17. 17 mstari wa 3. Anasema, na uhai wa milele ndio huu, kukujua wewe uliye wa pekee yako Mungu wa kweli, na kumjua Yesu Kristo Uliyemtuma. Biblia nyingine inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa uzima wa milele, ahadi, jinsi ya kuipata ahadi ya uzima wa milele ipo katika kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo ambaye Mungu alimtuma. Kwa ukimjua Yesu Kristo kwamba huyu Mungu alimtuma ili kuleta ukombozi, uzima wa milele utakuwa juu yako. Lakini pia hakikisha unamjua vizuri Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ukimjua vizuri Mungu na ukamwamini vizuri Mungu na ukamwelewa vizuri, utajua hakika ya kwamba kweli Mungu alimtuma Yesu Kristo ili uwe na uzima wa milele, ili mimi pia niwe na uzima wa milele. Nami ninamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Nami ninakusihi wewe mahali popote, ndugu yangu mpendwa wangu, rafiki yangu, jamaa yangu, hata ambaye pengine hatufahamiani, lakini kwa njia ya mtandao hivi unaipata kuisikia sauti hii, ninakusihi kwa neema yake Mungu, ebu mkubali Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, amini kwamba huyu Mungu alimtoa akamweka duniani ili tuwe na uzima wa milele. Nakubariki kwa jina la Yesu. Acha nikuombee neema ya Mungu ili ufunuliwe na wewe upate kumjua Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mwema, Mungu mwaminifu na wa haki, ninakusihi Bwana, achilia neema kwa watu wako mahali popote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya kukujua, neema ya kukuamini, neema ya kukutumikia Bwana ukaiachilie katika maisha ya kila mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili mapenzi yako Bwana yakapate kudhibitika sawasawa na lile neno lako ambalo lilisema utakapoinuliwa juu pale msalabani utawavuta wengi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaombea watu wako Bwana neema ya kukombolewa, neema ya kuokoka, neema ya kukujua wewe Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana ninaomba haya yote kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.